Najua hapa kulikuwa na kero kero, tusikilize wana Singida wanasemaje. Hapo vipi? Singida oye! Wanaosema tusikilize, sikilize kidogo. Asanteni sana, tunaomba tusikilize hao wenzetu wenye kero na changamoto ili tuzitolee maelekezo.
Jamhuri ya Muungano.
Kazi iendelee.
Asante ndugu mwenyekiti. Mimi swali langu sijui tatizo sijui ni nini. Ningeomba tujengewe uwanja wa ndege Singida hatuna. Pili, ningeomba basi tujengewe na chuo cha mifugo ili watoto wetu jamani wapate hata ajira. Asante ndugu.
Mama oye! Mama yuko short point imenyooka. Hongera sana mama. Nimepokea hilo ombi na huo ushauri, tutaufikisha na sisi kwa wakubwa zetu waendelee kuutazama. Karibu, twende chap chap kwenye hoja.
Nashukuru mheshimiwa, kwa jina naitwa Asmani Hasani, mjasiriamali tu mdogo, ila kero yangu kubwa, wewe umesema unashughulikia masuala ya wazazi.
Ndio.
Mimi kwenye kazi zangu, kwenye pitapita zangu, nakutana na watoto ambao wametelekezwa. Kwa mfano, anatoka Kigoma anakuja Singida kwa shughuli zake. Sasa nikimuuliza unatoka wapi, anasema nimetoka Kigoma. Ninachofanya nawapeleka kwenye dawati la jinsia. Nikifika dawati la jinsia naambiwa mchukue kakae naye mpaka tufanye utaratibu, apatikane mzazi wake na nini na nini, siku 3 4 5. Mimi mwenyewe nakaa chumba kimoja. Aya, wakishampata yule aliyefikia, je, anafanywaje? Tunamuona apeleki mahakamani, afanywe nini? Mwisho wa siku mimi nakata tamaa. Hilo la kwanza. La pili, hao wanaotelekezwa wanafanywa nini? Sawa bwana. Mtoto anakuja mdogo yuko hivi, anaambiwa bwana, nilikuwa nimekuja kwa shangazi, lakini shangazi sasa hivi amenifukuza, namuonea huruma, basi twende nikusaidie, na wapeleka huko. Kishapeleka huko, naambiwa naenda kakaa naye kwanza tufanye mawasiliano. Wakishafanya wamemaliza, mambo yanaisha shehe wangu. Je, siku nyingine nitakuwa nawasaidia? Hapana. Lingine, hao watoto wadogo unakuta muda wa masomo saa 4 au saa 5 unamkuta sokoni anafanya manunuzi. Wazazi wao wako wapi? Kwa nini wenyewe wasifanye manunuzi? Sawa bwana. Yangu hayo mheshimiwa.
Mpigieni makofi huyu jamaa. Usiondoke bwana. Huyu jamaa ni balozi wa wazazi hapa Singida. Na niombe mwenyekiti wa wazazi, huyu ni balozi wetu. Kabla ya yote ana upendo na watoto. Mzee, hapa nitakupiga 100,000. Ukapate supu kwanza, ufute machungu. Mwenyekiti wa wazazi njoo uchukue 100,000, lete begi la katibu mkuu hapo kwanza. Wakati huo huo namuomba afisa ustawi. Afisa ustawi. Njoo panda juu, apande hapo. Huyu balozi bana anakukabidhi. Njoo bana. Hii ni zawadi.
Nashukuru sana.
Hii ni zawadi. Wale ambao mlikuwa mumpigii msianze kumbipu. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Ameonyesha ana upendo na watoto.
Mwaka 2021 mtoto wangu aligongwa na gari za benki pale Kibaoni. Ile kesi mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa walisema wataisimamia ili niweze kupata haki, lakini sikuweza kupata haki. Kwa sababu gani? Sikufuatilia mimi kama mimi, kwa sababu nilisubiri, kwa sababu walisema kwamba watafuatilia. Lakini baada ya hapo nilikuja kuitwa siku ya hukumu. Nafika pale, yule aliyemgonga mtoto akawa ndio anaondoka. Kuingia nikaambiwa kesi imeisha, si umelipwa? Nikamwambia nimelipwa na nani? Akaniambia nenda, ulishaletewa hela huko nyumbani na watu wa benki. Nikamwambia hapana. Haya, nikaenda nikakaa, nikaja nikarudi. Niliporudi kwenda kudai nini ile nakala ya hukumu, nikakuta pale nilipo shilingi milioni 2 na laki hizi. Sasa nikamwambia hii hela nailipwa na nani?
Nikaambiwa fuatilia kule benki au mfuatilie huyo aliyomgonga mtoto wako. Sasa nikashindwa, nikakosa msaada.
Haya, ngoja nikusaidie basi. Panda hapo, njoo kwa mkuu wa wilaya hapo. Atakusikiliza vizuri. Kama ishu ni nakala utapata, na jambo likoje, yeye na wanasheria wa halmashauri watakushauri vizuri. Muone mheshimiwa mkuu wa wilaya pale.
Asante katibu wa wazazi taifa. Nitakuwa sijatenda haki bila kuzungumza ubakaji wa watoto wetu wadogo. Ubakaji haupungui bali unazidi. Na ukiangalia process za watu wenye kubaka, askari wanafanya kazi kubwa kweli kweli. Wanawakamata watu, wanawapeleka, wanaandika statement, mtu ajulikana address yake. Kesi zinapoenda mahakamani ni biashara. Inaonekana mtoto ambaye ni bado umri wa miaka 18 ametoweka. Ufuatiliaji wa mahakama unatendea haki vipi? Kwa nini tusikamate wazazi? Tuna namba zao za simu, tuna wavu, na ni aibu kwenye taifa. Na ningeomba kupitia hadhara hii, wanaume tujirekebisheni, wanaume tujirekebisheni. Swala la kubaka ni aibu kijamii. Asante sana katibu wangu.
Nimelipokea hilo baba, asante sana. Wa mwisho mpe huyo mzee huyo mwenye bendera, huyo mrefu huyo. Mbona hamkuwepo mwanzo? Mmezidi saa hizi, mmekuwa wengi.
Baba,
Twende kazi.
ndugu kiongozi wa kiongozi na kitaifa, baba, nilikuwa napita njiani, mimi sina kesi yoyote, sina kesi yoyote.
Sawa?
Nilikuwa napita njiani usiku, bahati mbaya nikakuta kuna mtu amechimba shimo, hajaweka fensi yoyote. Nikatumbukia kwenye shimo, nikatumbukia pale kwenye shimo, nikategua pingili diski za mgongo mpaka yani nikategua pingili za mgongo, nikalazwa kwenye hospitali ya Matungu.
Singida we!
Naomba msaada wako hata kidogo.
Unatibiwa hospitali gani? Unatibiwa wapi? DMO. Ngoja, mimi na wataalamu madaktari hapa. DMO nakupa mtu huyu. Wewe unatembea diski zimetenguka kweli? Zilishtuka. Nakupa daktari huyo hapo atakusikiliza vizuri. Zilishtuka kidogo. Haya, daktari huyo hapo. Singida oye! Ndugu zangu, naomba sasa nimalize. Nawashukuru sana wana Singida. Asanteni sana. Tutakuja tena Singida kufanya mkutano. Wale niliowapa wananchi, hakikisheni mnawasaidia kuwatatulia shida zenu, shida zao. Asanteni sana na Mungu awabariki.